Kulingana na kamanda wa polisi wa Gatanga Lawrence Njeru, Kasisi Joseph Kariuki mwenye umri wa miaka 43 aliwasili katika mkahawa wa Monalisa usiku wa kuamkia jana pamoja na mpenziwe Ruth Karanja mwenye umri wa miaka 32. Kisha waliagiza mvinyo na mapochopocho ambapo baada ya kujipa raha ya shibe na kukata kiu waliingia chumbani kupiga kufurahisha nafsi zao. Majira ya saa 2 asubuhi ya Jumamosi, Ruth Karanja alisemekana kuwaarifu mameneja wa hoteli hiyo kuwa kasisi huyo alikuwa akihisi kizunguzungu.
Management, the manager akatoa dereba na one of the staffs wakacompany the gari. Dereba alichukua hiyo gari ya father, Harrier, make ni Harrier black in color.
Okay.
Wakachukua father na hiyo dereba ya hiyo hotel wakapeleka yeye to hospitali Kenol.
Ndio.
Wakati walifika Kenol, the doctor akakuja akaangalia father akasema already father ametuacha.
Ndio.
So that is the time now the doctor aliwadvise waende the near police station ambayo iko karibu na that area hiyo hoteli iko ambayo ni Samuru Police Station.
Karanja na Kariuki wanasemekana kufanya kazi pamoja katika parokia ya Katoliki ya St Peters Ruai. Mwili wa Kariuki umehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Mater jijini Nairobi, huku polisi wakianza kuchunguza tukio hilo. Muriel Adhiambo, runinga ya K24, Nairobi.